Yeah. P the MC. Yeah, ndani ya Minibuzz. Yeah. Inapaswa kufahamika kuwa rais ni kiongozi wa taifa. Muda unapofika wa uchaguzi kufanyika, wananchi wanatakiwa wamchague kwa uhakika, si swala la mchezo. Kwenye uchaguzi wa uraisi kuna haja ya umri kwa kigezo, ili mambo yafanyike chini ya watu wenye upeo, maana swala nyeti tena ni swala la maendeleo. Tusije kujiingiza kwenye moto kwa kufanya maamuzi ya kitoto, taifa likazama kwenye msoto, tuanze kujidanganya ya kwamba ndo changamoto.
Habari yako Mtanzania, karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu ijayo inasema toka uhuru hadi sasa kuna maendeleo gani unayojivunia kutoka katika uongozi wa awamu zote nne? Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania.
Amani tu na utulivu.
Maisha bora kwa kila Mtanzania. Naona maisha yenyewe kila siku ni haya tunayoishi.
Mimi sasa nilichoona kichoongezeka ni barabara.
Kitu ambacho mpaka sasa hivi yani sina amani nacho wala furaha kuhusu elimu.
Barabara tumeziona, kwa mfano njia yao hii ya kusini ilikuwa inasumbua sana, lakini awamu ya tatu ile ya Bwana Benjamin William Mkapa alijitahidi akarekebisha barabara ikakaa sawa. Sasa hivi watu wanasafiri siku moja tu.